Ambacho ni jaribu kukiweka sawa hapa ni kuhusiana na huyu ambaye huwa anajiita IPM na BIPM. Katika matukio aliyofanya hapa ya mazoezi ya hapa na pale ambayo umeyafanya wewe na mke wako, na ukijaribu kuhamasisha kwamba mazoezi sio dhambi kwa mjibu wa Mungu. Yeah, of course sio dhambi, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kanafanyika yakawa sababu ya kuchafua wokovu. Hiki ambacho umeweza kuendelea nacho hapa cha kupiga kaleti na kupiga push up kwa moja ama nyingine. Ibada ukifanya kwa namna ilivyotakiwa ni full tosha mazoezi ibada. Narudia tena, ibada ukifanya kwa namna ilivyotakiwa ifanywe ni full tosha mazoezi ibada. Moja kitu ambacho watumishi wengi wanapenda mazoezi haya kukimbia, kwa sababu mazoezi kipande kikubwa huwakilisha umalaya, lakini pia huwakilisha uzinzi na vitu kadha wa kadha.
Si ni mwaka 2025?
Inakuwa na kusudio ambalo nakuwa sio jema mbele yake ama nyuma yake.
Nimewaambiaje? Twendeni mazoezini. Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi.
Hakuna Biblia popote ambapo mcha Mungu ama mtu wa Mungu aliwahi kufanya mazoezi, aidha ya kukimbia, aidha ya kupasha, aidha kupiga push up, kwa sababu mfumo wa ibada kimjibu wa kimungu ukifanya ulivyotakiwa ni automatic mazoezi tosha.
Tutatoa kitambi, tutapiga shoulder, tutapiga kifua, tutapiga bench, tutapiga incline, tutapiga decline. Mwalimu yuko pale ananisikiliza. Tutafanya mazoezi yote. Tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho ili mradi tuwe fit.
Aidha wewe ni mnene, wewe haupungui, wewe una kitambi. Sema changamoto inayokuwa inakuja ni kwamba watumishi wengi wanaojiita kwamba ni wahubiri,
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri. Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama.
wengi ibada wanazifanya kwa namna kustareheka sana.
Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike.
Yaani utakuta kama ni kuomba, anaomba akiwa amekaa dakika 5 2, hata jasho alimtoki, anaomba akiwa kama ni kuimba anaimba akiwa, yani hafanyi mwili wake kufanyisha namna ya kuweza kuwajibika kwa Mungu, kwa sababu Mungu pia mwenyewe huonekana kwa mtu ambaye anatumia nguvu, na ndio maana anasema mpende Bwana kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote.
Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge. Walitudanganya wakatuambia dhambi sio dhambi, mazoezi ya mwili yafaa. Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya. Mazoezi yanakupa nini? Umakini zaidi, unakuwa clear muda wote, yanakufanya kuwa active.
Ukiangalia Daudi alisifu mpaka nguo zikavuka zikatoka.
Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje, kunawiri, kwa sababu unatoa zile sumu.
Hiyo ni wazi ya kwamba Daudi alisifu kwa nguvu zake zote. Sasa siku hizi watumishi wengi sasa hivi wanafanya ibada kwa namna ambayo ni kama, yani ni kama ni bosi fulani, ni kama ni bosi fulani, yani anafanya kitu ambacho ni kama ni mkubwa fulani, yani yeye hataki, yani hajishushi kwa Mungu anayefanya.
Yale mambo yote yanakuwa kwenye ngozi yanazuia ngozi ifanyaje, isipumue vizuri. Unapofanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri, hata mapenzi pia una perform vizuri. Haya, endelea na tumbo lako hilo. Si mwaka 2025 nimewaambiaje?
Hawezi ukaendelea kupungua, lazima kitambi na hivi vya mazoezi utavifanya katika maisha yako.
Twendeni mazoezini. Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi.
Lakini ni kusomea maandiko hapa, kusomea maandiko hapa.
Tutatoa kitambi, tutapiga shoulder, tutapiga kifua, tutapiga bench, tutapiga incline, tutapiga decline.
Mazoezi ibada ukifanya kabisa ilivyomaanisha ni mazoezi tosha. Haya anayofanya kina IPM ni umalaya na ni njia mojawapo ya kuchafua Ukristo.
Mwalimu yuko pale ananisikiliza. Tutafanya mazoezi yote. Tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho ili mradi tuwe fit.
Hapa wewe ni mchungaji, unafundisha nini juu ya waumini wako?
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri.
Unafundisha nini juu ya waumini wako? Kaangalia watu ambao wanafanya mazoezi, umeruhusu kwamba waumini kufanya mazoezi.
Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama.
Angalia watu ambao wanafanya mazoezi, namna ambavyo wanaume wanavyokuwa wanachungulia makalio ya wao, ya wanawake wanavyokuwa wanaangalia sehemu zao za siri na maumbile yao.
Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike. Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge.
Mwisho wa siku kinachoibuka pale ni umalaya na kuanza kuziniana ovyo.
Walitudanganya wakatuambia dhambi sio dhambi, mazoezi ya mwili yafaa.
Kwa hiyo huu ni ushetani tu, hata sio Mungu, na wala usiseme kwamba Mungu aliruhusu hayo.
Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu.
Somea kitabu cha Luka 22, Luka 22, Luka 22, Luka 22 mstari wa 39 hadi 44.
Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya. Mazoezi yanakupa nini? Umakini zaidi, unakuwa clear muda wote, yanakufanya kuwa active.
Nasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje, kunawiri, kwa sababu unatoa zile sumu.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Yale mambo yote yanakuwa kwenye ngozi yanakuzuia ngozi ifanyaje, isipumue vizuri.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Unapofanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri, hata mapenzi pia una perform vizuri.
Akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, maana yake ni umbali mrefu.
Haya, endelea na tumbo lako hilo. Si ni mwaka 2025 nimewaambiaje?
Akisema
Twendeni mazoezini.
akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi. Tutatoa kitambi, tutapiga shoulder, tutapiga kifua, tutapiga bench, tutapiga incline, tutapiga decline.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Umesikia point?
Mwalimu yuko pale ananisikiliza.
Akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Tutafanya mazoezi yote. Tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho ili mradi tuwe fit.
Yaani alivyozidi kuomba. Kwanza utambue hizi ni habari walioandika na wanafunzi wa Yesu.
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri.
Maanake mtu unaposema kwamba alijitenga kiasi cha umbali wa kutupa jiwe, ni sehemu, ni eneo ni hatua ya mbali sana.
Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama. Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike.
Sasa akaomba kwa sauti, uandisha wanafunzi wakiwa huko mbali alikowaacha sehemu ya kutupa jiwe, ndio walikuwa wanaandika hizi taarifa.
Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge.
Anasema kwamba akazidi sana kuomba, hali yake ikabadilika, ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Walitudanganya wakatuambia dhambi sio dhambi, mazoezi ya mwili yafaa. Maandiko yanasema hayo.
Maana yake aliomba jasho likatoka la kawaida, baada ya hapo likatoka jasho la chumvi, likaja mpaka jasho la damu.
Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni afya.
Yaani yalikuwa ni maombi.
Mazoezi yanakupa nini?
Sasa hayo uombe maombi ya namna hii.
Umakini zaidi, unakuwa clear muda wote, Yanakufanya kuwa active.
Hauwezi ukahitaji tena kwenda kupiga gym na kupiga mazoezi ambayo wanafanya kina IPM hayo.
Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje, kunawili, kwa sababu unatoa zile sumu.
Huu ni umalaya tu, na kipande kikubwa ibada zenu hamzifanyi kwa picha ambayo inamaanisha.
Yale mambo yote yanakuwa kwenye ngozi yanauzuia ngozi ifanyeje, isipumue vizuri. Unapofanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri, hata mapenzi pia una perform vizuri.
Lakini ibada ukishiriki vyote, mifungo, mikesha, maombi ya nguvu, ibada kwa nguvu, hautahitaji mazoezi.
Haya,
Korinto tena 11, Korinto wa pili 11:27, Biblia inasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika kukesha mara nyingi, katika taabu mara nyingi, katika kufunga mara nyingi.
endelea na tumbo lako hilo. Si mwaka 2025 nimewaambiaje? Twendeni mazoezini. Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi. Tutatoa kitambi, tutapiga shoulder, tutapiga kifua, tutapiga bench, tutapiga incline, tutapiga decline.
Ishi maisha ya kufunga, kuomba kwa nguvu, kufanya ibada kwa nguvu, ni kusifu, ni kuhubiri, ni kufunga, ni kuomba, ni kusifu.
Mwalimu yuko pale ananisikiliza. Tutafanya mazoezi yote, tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho, ili mradi tuwe fit.
Fanya yote kama utahitaji gym yoyote ile.
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri.
Kwa sababu ibada ni mfumo kabisa tosha wa mazoezi ambao kama una kitambi utapungua.
Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama. Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike.
Lakini kuna point ambayo amesema sio kwamba anafanya eti mwanaume lazima uwe na kifua. Ni umalaya unawasumbua tu.
Sema amina. Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge.
Kifua hicho kipeleke wapi? Sijui una shape nzuri, huwa na unapeleka wapi?
Walitudanganya wakatuambia dhambi, sio dhambi. Mazoezi ya mwili yafaa.
Baba zetu kwenye imani, Yesu hakuagiza tufanye hayo.
Maandiko yanasema hayo. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu.
Aliagiza watu waje waishi kama yeye jinsi anavyotaka.
Mazoezi ni muhimu.
Alichoagiza ndicho hicho. Kila mtu aniaminie naishi katika mapenzi yangu, huyo ndiye atakuwa na atakuwa ametimiza mimi unabii na umana kuja duniani.
Mazoezi ni afya. Mazoezi yanakupa nini? Umakini zaidi, unakuwa clear muda wote, yanakufanya kuwa active.
Hakuagiza watu kana vifua na mashepo makubwa.
Mazoezi yanakufanya pia hata ngozi yako kufanyaje, kunawili, kwa sababu unatoa zile sumu.
Kwa utakuta IPM ni umalaya. Utengeneze bodi ya nini? Ikafanya kazi gani?
Yale mambo yote yanakuwa kwenye ngozi, yanauzuia ngozi ifanyeje, isipumue vizuri.
Sasa ibada zilikuwa hizi.
Ukifanya mazoezi pia unakuwa na uwezo wa kupumua vizuri, hata mapenzi pia una perform vizuri.
Mazoezi kwa mcha Mungu ni umalaya kabisa, na unakuwa ushiriki chochote kile. Hizi picha ambazo utaziona hapo za IPM, utakuja uone tu ya kwamba yani watu wote ambao watakuwa wanaangalia watakuwa wakionyesha wazi huyu ni kama ni moja mtu ambaye hajui maana utumishi na hata Mungu hanaye, kwa sababu Mungu sio huyo.
Haya, endelea na tumbo lako hilo. Si mwaka 2025 nimewaambiaje? Twendeni mazoezini. Tumekubaliana 2025 tutafanya mazoezi.
Mtumishi wa Mungu lazima alishwe kutambulisha wokovu, na ndio maana hata hawa wanaofanya mashwat na ambao wanafanya hapa nao wana viashiria vyao, kila mtu ana kiashiria chake.
Tutatoa kitambi, tutapiga shoulder, tutapiga kifua, tutapiga bench, tutapiga incline, tutapiga decline. Mwalimu yuko pale ananisikiliza.
Wewe hapo utafundisha nini?
Tutafanya mazoezi yote, tutaruka kamba, tutakimbia, tutamwaga jasho, ili mradi tuwe fit.
Watu watajua kwamba ni mcha Mungu hapo IPM? Watu hawatajua kama wewe ni mcha Mungu kwa haya ambayo unayafanya. Kila mtu utambulikana sawa na utambulisho unaona kwenye maisha yake na ambayo anafanya.
Unapofanya mazoezi unakuwa na appearance nzuri. Unapofanya mazoezi hata ukisimama hivi wakikuangalia wanasema binadamu yule kasimama.
Kwa hapa ni wazi ya kwamba unasukuma ni umalaya, na hata upo upande wa Mungu kama kwamba ni mtumishi, lakini wewe ni mtumishi njaa na hata Mungu mjue hata kidogo.
Na mtoto wa kiume pia wakati mwingine lazima uwe na kifua fulani cha kuvimba mbele ya mtoto wa kike. Sema amina.
Badilika na kuonya kwa jina la Yesu, na wote ambao mmemsikiliza.
Pigeni push up, acheni kukaa kinyonge. Walitudanganya wakatuambia dhambi, sio dhambi.
Amen.